The word of God is giving us assurance that if Jesus, he overcome the temptation and the trial of the devil, and the same Jesus is living in us, how devil he can overcome us?
Neno la Mungu linatupa uhakika kama Yesu alishinda vishawishi na majaribu ya shetani, na Yesu huyo huyo anaishi ndani yetu, shetani anawezaje kutushinda?
He cannot overcome.
Hawezi kutushinda.
Sometimes when we are surrounded with atmosphere of fear,
Wakati mwingi tunapozungukwa na hali ya mashaka
it's because we are human being living in flesh.
ni kwa sababu sisi ni wanadamu tunaoishi katika mwili.
That's why fear, because of the flesh, not out of it.
Ndio maana kuna hofu kwa sababu ya mwili, sio tofauti na hivyo.
But still, devil is not going to attack a Christian.
Lakini bado shetani haendi kumshambulia Mkristo, anakwenda kujaribu kushambulia.
He's going to try. Attacking is the highest level of the assurance of the devil to honor a man.
Ni kiwango cha juu cha uhakika wa shetani kummiliki mtu.
Attacking meaning grabbing your soul and have power over you.
Kushambulia manake kuikamata nafsi yako, kuikamata nafsi yako na kuwa na nguvu juu yako.
But trying is beating and living.
Lakini kujaribu ni kujaribu kupiga na kuondoka.
Praise it. This is what the devil is doing in our life.
Hivyo ndivyo shetani anavyofanya kwenye maisha yetu.
But you must know one thing.
Lakini lazima tujue kitu kimoja.
If Christ, the one whom we believe, he overcome all the trial,
Kama Kristo ambaye tunamwamini alishinda vishawishi vyote na changamoto zote na vikwazo vyote
all the challenge, all the obstacles that devil is sent to him,
ambavyo shetani alimwelekezea, na Kristo huyo huyo anaishi ndani yetu.
and the same Christ is living in us. One thing we need to believe:
Kitu kimoja ambacho tunapaswa kuamini, ushindi ndio mtindo wa maisha yetu.
victory is our lifestyle. Maybe it may not look
Labda inaweza isionekane kwa sasa, lakini tunao uhakika,
now, but we have assurance. Because the one who overcome all
kwa sababu aliyeshinda yote anaishi ndani yetu.
is living in us. No matter how many times it will take.
Haijalishi itachukua muda kiasi gani, lakini ushindi wa kweli
But true victory is living inside those who believe in Christ Jesus.
unaishi ndani ya wale wanaomwamini Kristo.
Do you have assurance that Christ is in you?
Je, una uhakika Kristo yuko ndani yako?
If Christ is in you, you can't fight.
Kama Kristo yuko ndani yako, hautashindana,
He will fight on your behalf.
atakupigania.
Even if devil may try
Hata kama shetani anaweza kujaribu kuinua vita nyuki kinyume chako,
to raise a battle against you, he will meet with somebody who is silent in you.
atakutana na mtu fulani ambaye yuko kimya ndani yako.
Those who carry Jesus, they look like they are not protected.
Waliombeba Yesu wanaonekana kama watu wasio na ulinzi,
They look like they are useless.
wanaonekana kama wasio na maana, lakini ukinapowagusa tu, kuna mtu unakutana naye.
But when you touch them, you meet with somebody. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You meet with somebody.
Unakutana na mtu fulani, msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja.
Someone is inside us.
Kuna mtu yuko ndani yetu.
That's why our faith must be very strong in Christ.
Ndio maana imani yetu lazima iwe imara sana ndani ya Kristo,
Not in words of people.
si katika maneno ya watu.
No, no, no.
Hapana.
It's enough to us to keep understanding
Inatosha kwetu kuendelea kuelewa kwamba kuna mtu
that someone is mighty living in us.
ni mkuu mno anaishi ndani yetu.
Praise God, hallelujah. So we should not like, how about tomorrow?
Kwa hiyo tusione kwamba itakuwaje kwa habari ya kesho.
No, no, no.
Hapana.
Somebody is inside you.
Kuna mtu yuko ndani yako.
So when we talk about Jesus,
Kwa hiyo tunapomzungumzia Yesu,
it is not imagination.
si jambo la kusadikika tu.
It's a real God who is living in us.
Ni Mungu aliye halisi anayeishi ndani yetu.
Very serious.
Amemaanisha sana, aimaanisha sana.
Very serious. When you see you are a believer,
Unapojiona wewe ni muamini,
with all that you are going through,
pamoja na yote unayoyapitia, bado unaendelea kupumua, unaendelea kula, ni kwa sababu Kristo yuko hai ndani yako.
you are still breathing, you are still eating, it's because Christ is alive in you.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.